Tueleze.
Habari za jioni jamani.
Salama, salama, salama.
Kwanza nianze kwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, na pili niwashukuru wazazi wangu baba na mama na wageni waalikwa wote, nawashukuruni sana. Bila kupoteza muda, nilikuwa na mambo machache kidogo ya kuzungumza. Niwape pongezi zangu za dhati wazazi wangu kwa kunifanyia jambo kubwa katika maisha yangu. Nawapeni kwanza hongera wazazi wangu. Nitakuwa na machache kidogo ili nisiwachoshe, maana naona wazazi wamependeza yani.
Wow, makofi.
Hey, si unajua tena kachumbari bila limao hainogi. Nachokwenda kukifanya ndugu zangu wageni waalikwa, ningependa kumtambulisha mchumba wangu mbele ya wazazi wangu, ndugu, jamaa na marafiki wote mliokuwepo hapa. Na nilichohitaji kukifanya jioni hii ya leo, nahitaji kumvisha pete mchumba wangu.
Tatu, ladies and gentlemen, clap your hand for them.
Kwanza kabisa nipenda kuwashukuruni ninyi nyote ambao mmefika kwenye hafla hii ya mtoto wetu Juma. Makusudi yetu ni kuona kwamba ni kumpongeza tu baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo kikuu. Na hii sehemu mnayoiona ni sehemu yetu kama kifamilia, na huyu mnayemwona hapa ndio first lady wangu, first lady wa kwangu. Kwa hiyo sintokuwa na mengi ya kusema, lakini jambo moja tu kwamba uchumba huu na utakia heri na baraka kutoka kwa Mungu ili waweze kutimiza ndoto zao. Asanteni sana, asanteni.
Asanteni sana. Lakini pia naomba jamani mhudumu aweze kuleta vinywaji kwa ajili ya kuwapatia mhudumu popote alipo jamani, maana tayari event imetimia.
Nimewaiteni hapa, kuna jambo moja tu ambalo nahitaji niwashirikishe. Ni wazi kabisa, mnafahamu wazi kwamba mimi nimestaafu na nimelipwa mafao mazuri tu. Sasa kuna jambo ambalo nadhani tungelifanya inaweza kusaidia maisha yetu. Nimeliona shamba moja kule kijiji cha Kagongo kaskazini mwa Kigoma. Shamba lenye kubwa sana lenye ekari 150 na gharama yake linauzwa shilingi za Kitanzania milioni 50. Sasa nikaona si vyema niwe na maamuzi kama mzazi bila kuwashirikisheni wazo hili. Naamini tukipata shamba lile litaleta manufaa kwetu. Na plani yangu mimi ni kupandikiza zao la alizeti ili tupate mafuta na tuweze kupata fedha kwa maana ya kuuza mafuta. Lakini sivyo tu, lengo langu baadaye ninafikiria kuomba usajili wa kampuni ambayo inaweza ikasimamia masuala yote. Unaona, kwa mfano mke wangu huyu mtoto wetu ana diploma ya kilimo, anaweza kuwa farm manager. Kwa hiyo unaona ni manufaa, ni kitu ambacho tukishapata shamba ni msingi endelevu kuliko kwenda benki unachukua fedha leo kesho zinaisha. Na umri huu tutachekwa. Kicheko changu wanavyo katika kunicheka watu, maana hata ninyi ni pamoja na, yani itakuwa ni aibu ya familia. Mimi nimeleta wazo hili kwenu kama familia yangu. Sijui mnasemaje.
Baba Juma, umefanya vizuri sana. Ukishafungua hicho kiwanda cha alizeti, tutaweka vitu vingi. Tunaweza tukafuga mbuzi, tukafuga ng'ombe wa maziwa, tukafuga kuku wa mayai, hata wa kienyeji pia. Juma, unasemaje hapo?
Mimi kwanza nianze na mzee, nikupe pongezi. Maana ni wazee wachache sana wanaweza kuwa na fikra kama zako. Unajua wazee wengi wanapopata pesa wengi zinawapeleka kufanya mambo mabaya. Umeona mzee? Lakini kwa kuwa umekuwa na wazo kama hilo, mimi nikupe pongezi sana mzee wangu. Na kingine tu